Nyinyi watatu, wane, watano mmerithi mali fulani kama shamba hivi, tufanye shamba. Sasa hamjagawana, mmoja wenu amekwenda kukata kipande pale, ameuza kisirisiri huko, nyinyi hamna habari. Tahamaki namuona kama mtu mwingine pale ana bwana, vipi? Mimi nishanunua hapa, kaniuzia fulani. Oh. Sasa nyinyi mnayo nafasi ya kwenda kusimamisha bei ile kwa kadhi, ala hofu hana, unajua si kama mali yake tu. Sasa nyinyi mkigundua, basi mna nafasi ya kwenda kustopisha mauzo yale kwa ziko sheria zake nazo bila ya kuchelewesha. Ikiwa pengine mmepata habari nyinyi alafu mkadiria mwaka umepita, bei itathibiti hapo. Ndaposikia zile habari basi chap chapu naanzisha kesi hiyo. Ndio shufaa. An Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma qala, Jabir bin Abdullah amesema, jaala wa fi lafdhi qadha nabiyu sallama, alihukumu Mtume sallama bishufuati, kwa shufaa, fi kulli ma lam yuqsam, kila ambacho hakigawiki, hakijagawiwa, ma lam yuqsam, bado hakijagawiwa, ndiyo shufua inatakiwa hapo. Lakini ukishagawiwa, si kila mtu ana chake tena, si basi. Fa idha waqa'atil hududu, kama pakiainishwa mipaka, nyie mko watano, wewe mpaka wako mwisho wako hapa, wewe mwisho wako hapo, kukita mti au kuchimbilia mti fi jidarihi, katika ukuta wake, asimzuie. La yamnaana. Mmepakana jirani yako. Sasa pengine jirani yako anataka kufanya jambo lake hapa kwenye sehemu yake, lakini hapatoshi kabisa namna ya kutengeneza pale mpaka walau apate kukita kwenye sehemu yako huko mti wake au mjengo wake, simzuie muda wa kuwa amekuomba. Sio kwamba akite tu hivi hivi kama anakuomba, bwana, mimi ninakusudia bwana hapa bwana hapa kai sawa mpaka nifanye hivi hapa. Sasa naona ninaingia kwako huko, vipi? Sasa wewe utatazama kama hakuna madhara basi hamna tatizo bwana. Ndio Uislamu. Ikiwa na madhara usikubali, sema hapana bwana, kwa sababu kufanya hivi itakuwa hivi na hivi na hivi bwana. Au mimi nakita tu mara moja halafu baadaye naondoa, ndio hakuna tatizo. Jirani. Na hapa hajasema jirani Muislamu, jirani yako yoyote ule. Muona hapo eh? Yaani jirani ni nduguyo. Watu wanaongea vizuri, wanaelewana. Jirani yako ni tatizo kweli. Uislamu haupendi jambo hilo sana. La yamna'anna, asizuie jarun, jirani, jarahu, kumzuia jirani yake, an yaghariza, kukita khashabata, mti, fi jidarihi, katika ukuta wake, asizuie. Bwana mbona weka bwana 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 watu bwana hivi, akikuomba kubali.
Sasa hii katoa mfano tu. Mtu wewe umepakana naye katika nyumba. Sasa si hili tu, mambo mengi yanayofanana na hili. Mtu wewe jirani yako ana kigari. Sasa anapita hapo. Sasa kwa roho mbaya unakuja kuziba hapa. Asipite. Situvunjie majumba yetu bwana. Ingie majumba yetu sisi mabovu bwana. Ala. Avunje nyumba vipi? Kwani haoni kipofu wewe? Ile roho mbaya. Ili asipite. Mahala pa kuweka kuegesha gari haipo hapa hapa. Wewe unayo nafasi. Bwana, mimi naomba niegeshe gari yangu hapo. Siku unapohitaji mwenyewe si unafanya shughuli zako. Mwingine hataki kabisa. Hii gari wewe jirani yako anayo gari, si ndio ya kwako hiyo? Usiku limekupata jambo wewe usiku utahangaika. Wanadamu. Mtume salama anasema neema ya mu'min inaenea. Neema ya mtu inaenea. Yaani ukipata wewe, hukupata wewe tu, na wenzako pia wamepata. Mfano kama gari. Umechimba kisima nyumbani kwako, unanufaika peke yako. Wale wachotaji yale maji wote ndio wananufaika zaidi kuliko wewe. Wewe umechimba pekee milioni 3, 4, 5. Yeye anachukua ndoo kwa shilingi 50 tu. Unaona hapo? Manufaa na wewe hapo. Kiwa tu hawana habari. Neema ya mu'min inaenea. Sasa wewe elewa hivyo. Ndugu mwenzetu amepata gari, lillahi alhamdu bwana. Mungu atuwekee bwana. Mtaani si hatuna hata gari hapa bwana, hata mtu mmoja. Usiku wa manane unamgonga bwana, vipi bwana? Ah, tuna mgonjwa bwana. Anatoka. Hata ukilipa pesa si shilingi 20,000 30,000. Sasa unataka bure kabisa. Inawezekana. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha akasema Babi Abu Huraira, mbona kuna jambo lipi na kuoneni kauli hii nyinyi kama vile mmeipa nyongo? Mtume amesema mtu asimzuie jirani yake anapotaka kuchimbilia kitu mti kwake kwa jirani yake. Nyinyi naona kama vile hampendezewi. Ndio sheria hiyo. Wallahi naapa la urmiyanna biha baina akitafikum, nitakupigeni mimi kati ya mabega yenu. Maana yake kama vile anamwambia nyinyi vipi, nitakuadhibuni nyinyi. Mtume kishasema bwana. Kwa hiyo sheria, Uislamu unasisitiza jirani. Ndio maana yote yamewekwa haya. Mbebe, yani wewe beba mashaka yake jirani yako, mbebee mashaka yake kama vile nduguyo. Mengine yapuuze. Ah bwana, acha bwana. Mtume sallallahu anasema namna alivyokuwa Jibrilu anashuka kila wakati kunihusia namna ya jirani nitakavyoishi niishi navyo, niishi naye, mpaka nikawa na mashaka kwamba yawezekana ikashuka aya kwamba jirani atamrithi jirani yake, namna alivyokuwa huo msisitizo ulivyokuwa mkali, jirani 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 jirani, mpaka ikawa nafikiria yaweza ikashuka aya ya jirani amrithi jirani ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake. Hau muumini wa kweli, muda wa kuwa jirani yako wewe shari zako hasalimiki nazo, ukiruhusu bwana kesha rudi, basi tusikiliza sasa hivi, sasa hivi utasikia matatizo. Huna imani wewe jirani. Babul ghasbu, ghasbi, Natajwa ufupi ufupi, ni mlango mzima kwenye fiqh, utakuta kwenye fiqh mle babul ghasbi, babu shufa, kurasa nyingi tu. Sasa hapa ghasbi ni masdari ghasabahu yaghsibu, yaghsibuhu ni kuchukua kitu kwa dhulma, ndio ghasbu. Wa sharia, na katika sheria, alistilau ala mali ghairihi min ghairi haqi, ni kutawalia juu ya mali ya mwingine pasina haki, ndio ghasbu. Umefanya ujanja, umechukua muharram, ni dhuluma iliyoharamishwa kabisa fil kitabi wa sunna, kwenye Qur'an na Sunna, wal ijma'i, na ijma'i maulama, ni haram kumiliki mali bila pasina kuna haki. Ana Aisha radhiallahu anha, mama Aisha anasema anna Rasulullah sallama qala, Mtume amesema, man dhalama qidan shibri min al-ardhi, mwenye kudhulumu kiasi cha shubiri moja ya ardhi kama hivi, tuwiqahu min sab'i ardhina, atakuja azingishwe nayo shingoni ardhi hiyo kutoka kwenye ardhi saba. Hapo litafanya namna hii, linakatwa mpaka kwenye ardhi chini huko, alafu visho wewe siku ya Kiyama. Si unataka ardhi bwana? Ah, hiyo sasa. Kwa hiyo mali ya mtu kwa mtu mwingine ni haramu, si halali kwa yoyote kuchukua mali ya mtu mwingine isipokuwa mwenyewe akipenda amekupa, lakini kwa ujanja wa njia yoyote haufai. Tapeli huu ni dhulma, wizi, kukimbia, umetumia ujambazi, nguvu kadiri utakavyochukua ni dhulma, mpaka mwenyewe akupe. Natosha. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema anna nabiyya, hakika ya Mtume sallama, amala ahla Khaybara, Mtume sallama ameamiliana nao watu wa Khaybara, shatri ma yakhruju minha, nusu ya kitakachotoka humo, min thamarati, miongoni mwa matunda au zar'i, au mimea ya kula. Kuamiliana naye, kuamiliana hapa ni katika hiyo miamala. Mimi na wewe mfano, bwana, wewe mjuzi wa kufanya biashara, milioni 2 hizi chukua, kazungushe huko, faida ikipatikana wewe nusu na mimi nusu. Huko kuamiliana huko miamala hiyo. Au shamba hili bwana, wewe minazi au si kitu, mitende nimekupa hii, iangalie mwanzo mpaka mwisho, mpaka ikishazaa ikishakomaa, wanafanya huko. Kwa hiyo mtu kazi yake ni kuangalia ile mitende mpaka nakomaa huko, muamala. Sasa Mtume sallama, hawa watu wa Khaybara ni kundi hilo, anasema huu mji wa Khaybara ni mji wa mimea wa kilimo huo, na walikuwa wakikaa huko kundi miongoni mwa Mayahudi. Sasa alipofungua mji ule, Ukawa mikononi mwa Waislamu, ndo akaweka hili Mtume sallam. Kazi ya mwenye shamba ni yule ambaye kama kuna kazi gani, kama kuna mfereji unataka kuchimbwa, sio kazi ya yule mwangalizi. Lakini uangalizi kama safi, kutazama, kama kupandikiza ile vilele vile ili izae sana, tuliongea nyuma hapa. Kilele hiki na kilele hichi unagusisha hapa ili mitende izae mno, ni kazi yake yeye huyo. Sijui kufanyaje, kupalia, sijui, kazi yake. Kumwagilia maji, lakini sio kwenda kutafuta maji, kwa maji yawepo hapo. Kwa hiyo wewe unampelekea pale pale, kama mfereji, bomba, kisima, sawa sawa. La Allahu rasulu alam. Hii miamala ambayo Uislamu umeruhusu peke yake mwenyewe kuinuka kwa kipato ni tatizo sana. Sheti uwe na mwenzako, mkiwa madhubuti sawa sawa, mtainuka mara moja. Umadhubuti huo nini? Wote nyinyi kuwa waadilifu na waaminifu, kama vile mtu mmoja. Mtume sallallahu anasema watu wawili wanaposhirikiana katika jambo kwa nia njema kabisa, basi Mungu anakuwa watatu wao. Yaani unapata msaada hapo. Hata kwenye biashara, milioni 50 hizi wewe nimekupa, ndio mtaalamu wa biashara, basi anafanya biashara kama ya kwake, faida bila kuficha. Amepatikana milioni 30 hii, tumepatanaje? Nusu kwa nusu. Haya, 15 hiyo, 15. Mtaji upo, upo, naendelea. Hamchukui muda, mtainuka mara moja. Lakini ikiwa mmoja ikitokezea kwa khiana tu, anafanya khiana, anaficha hiki anaficha kile, Mungu anaondoka, anajiepua nanyi mnabaki peke yenu. Uislamu huo. Sasa wewe umeshirikiana na mwenzako, alafu wewe katika biashara sasa unaficha nyingine. Matatizo hayo. Faida iliyopatikana milioni 30, kumbe milioni unasema, kumbe kuna milioni 50. 20 umeficha pale. Utainukaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallim ala sayyidina wa sallam.